Ulikuwa pale nini pale?
Amna brother, nilikuwa nani tu pale, nilikuwa naangalia tu mazingira pale. Niko mafuta pale brother.
Hivi mafuta kwenye transformer hivi ulivyo, si ndio mnakufa nyie?
Ama ni maisha.
Hivi transformer ikiharibika unaingiza hasara, unajua unaingiza hasara watu wangapi?
Ni wengi. Ni wengi brother, ni wengi.
Kijana wa kutegemewa, baada ya kuweka ulinzi. Hebu tulia kwanza. Hivi nani anatakiwa kulinda transformer? TANESCO ana uwezo wa kuweka kila transformer kaweka mlinzi?
Hapana.
Nini unataka kufanya? Unaenda polisi na kupeleka
Ni hapa na brother. Tukubali
nini? Haya, utalinda transformer nikupeleke polisi.
Samehe brother, nisamehe. Talinda.
Wewe unaenda polisi. Unaitwa nani jina?
Sam.
Sam, unaishi wapi?
Sam. Ada nani hapa?
Wapi?
Hapa mtaa.
Sema vizuri.
Nani hapa mbele hapa mnani mtaa nini?
Ah, nipeleke kwenu. Twende kwa. Tembea wapi?
Hapa nyuma.
Unipigia simu sana. Vipi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo. Tatizo lipo Nasra. Kila siku mimi nakuja kuimba ngonjera kwako bwana, uelewi. Sasa unanicheka nini?
Hebu acha utani bwana. Ah, sema kilichokuleta.
Sio utani. Mimi sometimes ninapokuwa serious, hebu unayejaribu kuheshimu mawazo yangu kama niko serious. Sometimes nikielekeza na kuona unacheka cheka babu. Mimi unaniboa.
Unajua pia napenda sana kucheka kwa sababu nauza siku za kuishi. Kwa hiyo.
Poa basi, tuachane na hayo. Kuna swala moja mimi bwana, ndio maana nimekuja hapa. Unajua bwana, sisi kazi mpaka sasa hivi zishatuelemea. Bigi hayupo kazini, bosi hayupo kazini. Hivi unafikiri sisi tunaendaje hizi na hizi kazi?
Hata mwenyewe nitaka kuongea hivi. Unajua toka juzi, leo ni siku kama ya pili kama sikosei. Nampigia Bigi simu yake haipatikani. Bosi sijamuona kazini. Sina taarifa aina yoyote.
Sawa. Kwa sababu leo ni weekend tumepumzika, ndio maana tumetembeleana kama hivi. Kesho ni siku ya kazi. Ushaona? Kesho kama Bigi hajatokea kazini, basi ule muda wa kutoka kazini tumpitie kwake. Tutapata mengi kwa kutoka kwa Bigi, kwa sababu Bigi ndio yuko karibu sana na bosi. Tutajua kama bosi yuko vipi au yeye Bigi amepata na matatizo gani. Sasa ndio unaweza tukapata tola ama kumbe umegongwa na magari huko amekufa, si hatujui.
Mimi namba Bigi ambayo ninayo hapa haipatikani. Wewe ulijaribu kumpigia?
Bigi simu yake mara mwisho imedondoka, sio wakati tunafunga waya kule kwenye site ile ya kule juu, sijui wapi kule tulikuwa tunaenda, imevunjika kioo. Kwa hiyo sometimes mtandao kupatikana ni shida, utampata mara umpati, simu yake inasumbua. Kwa kifupi bado hajapata simu ambayo yenye mawasiliano mazuri.
Madam, hujaongea naye.
Mimi sijaenda, afu unajuaga madam mimi sipendagi sana kuongea naye. Unajua mke wa boss mimi namheshimu sana. Ndio maana sometimes
So, mimi namuogopa yule mwanamke. Sasa yukoje? Kwa hiyo kesho inabidi tufuate Bigi. Saa ngapi jioni?
Bigi inabidi tumfuate kesho. Sio tumfuate kazini, kama hajaja tutamfuata. Akija tutapata pia habari pale pale kazini. Ila sasa sikiliza nikwambie, kwa upande wa pili, achana na masuala ya kazini, mimi nakurudisha kinyumbani na kibinadamu. Sawa? Unajua sasa hivi jinsi tunavyoelekea sasa hivi Nasra, mimi nikueleze ukweli. Japo tunafanya kazi pamoja. Lakini moyo haufichi kitu bwana. Mimi nakueleza ukweli tu, moyo haufichi kitu.
Udu. Nakuheshimu unajua. Unajua kama mimi nakuheshimu.
Sasa ni mwenyewe nakuheshimu, ndio maana nakueleza kiheshima.
Hebu tuongee vitu ambavyo vimefanya mimi na wewe tuonane hapa. Au mambo mengine tuache huko.
Ndio maana mimi nakueleza kwa heshima.
Tutatafuta kwa muda wako.
Ningekuwa sikueleze kwa heshima ningekulopokea tu Nasra.
Bwana, mwafaka tumsubirie Bigi. Kesho asipoingia kazini, tumfuate jioni. Kwake tukajua mwafaka bosi vipi.
Mimi najua utanilegezea.
Hilo basi.
Mimi najua utanilegezea tu bwana.
Au mengine mimi na wewe private, so hayahusiani. Hapo. Hakunywa soda kama maji.
Poa bwana. Naona nimalizie mimi nisepe zangu. Maana wewe si ndio kwako bwana. Sije nikapigwa mapanga bu.
Vipi ya jambo?
Maswala vipi tena? Mimi nakwambia maswala mengine unauliza vipi? Wakati mimi nakwambia mwenyewe unataka uwe vipi, unaniuliza maswala mengine. Kesho bwana, poa.
Poa basi usisahau kuniamsha asubuhi maana leo nimechoka kinoma.
Kuamshe wapi bwana? Mimi naongea mambo nini wewe unasema ni kuamshe, ni kuamshe, kuamshe vipi?
Salimia huyu.
Wifi gani bwana? Alafu unajua wewe mambo yako unafanya. Wifi mimi nataka nikuwekee, unataka kusema wifi mambo gani sasa hayo bwana?
Bwana usisahau wewe nenda.
Niende wapi bwana? Wifi utakuwa wewe.
Oya, mzee baba, Bigi mzito.
Hey!
Ah, huyu jamaa huyu bwana. Oya.
Vipi jamani?
Ah.
Vipi tena? Eh? Ah, ndugu zangu.
Kulala bwana wewe. Wewe umezidi sana kulala ndugu yangu bwana.
Ah, jamani.
Ah, mambo gani haya?
Naona mama hapo. Ah, jamani.
Nipo naye bwana.
Ah. Yaani kila siku tu.
Vipi? Ah, kawaida.
Vipi mbona hujatokea kazini au kwa sababu umeona bosi kazini hajaingia siku mbili na wewe unajipalikiza?
Hapana ndugu yangu. Yaani nilikuwa na majukumu hata yaani kichwa kimenivuruga kusha kabisa.
Ah, una cha kujitetea tena? Una lolote bwana.
Ah. Hamna ndugu yangu, sio hivyo ndugu yangu. Yaani nina masiku makubwa sana.
Nini shida?
Ah, bosi.
Bosi kafanya nini tena?
Yaani bosi hapa hivi hali mbaya sana.
Eh?
Yaani ni mbaya na hayupo hapa nchini. Yupo nje kwa matibabu.
Wewe.
Eh.
Kwa hiyo una maana hizi siku mbili ambazo hajaja kazini ndio unataka kuniambia kwamba ameshikwa na maradhi?
Yaani alikuwa hoi hapa nchini, nikafuatilia kwa kule visa sio nini nini kitu kaondoka hivi leo.
Aisee, zile simu za ofisini zilivyonichosha. Nikasema ngoja tu nije
Ehe, yaani hiko ndicho ambacho kilichomfanya hawe hoi. Zile simu pokea, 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 pokea.
We.
Kichwani huko panawaka moto toka vile umechochewa.
Yaani hizi simu lazima zimletea hasira kwa sababu mimi mara ya mwisho mpaka anaita ofisini namkuta anapokea misimu yote miwili huko halo huko halo huko
Wewe.
Ndugu yangu, yaani
Subiri kidogo huko
Sio yeye tu. Mimi mwenyewe zile simu za pale tu. Nikitoka kazini nikienda nyumbani sio kichwa kinachoniuma. Kwa hiyo ni lazima zimwasili.
angalia na wewe kichwa kitabaki.
Acheni.
Na hivi haipo yeye basi simu zote anapokea yeye.
Kazi ni kwake.
Kweli.
Yaani hali mbaya sana.
Kwa hiyo kinachoendelea ni nini?
Ah, wewe mimi sasa hivi hapa nataka tu nifuatilie mambo pale kwake kuweka sawa nini na mengine ya.
Na madam naye hayupo.
Yaani familia nzima ipo. Kuanzia madamu mpaka watoto.
Sasa unafikiri kule akienda peke yake naye kule inabidi aende na kwa sababu ya kuuguza matibabu. Shauri. Haya Bigi, sisi tumekuja kukucheck tupate taarifa nyingi. Lakini kesho bwana uje kazini.
Kesho tutaangalia bana.
Sio utaangalia uje kazi kwa sababu mimi kazi mimi nakwambia kweli kazi imenielemea.
Kesho anakuja kazini.
Yaani kazi zote mimi zimenielemea kabisa. Na mimi uje bwana. Hapo unajua mimi tukiwa kwenye kazi mimi na wewe bwana. Zinaenda vizuri eh. Ah, wewe unaelewa. Huko tunakula kazi.
Yaani wewe hapo ndo wakutupa sisi taarifa. Maanake sisi hatujajuzwa chochote.
Ah, mimi nitaangalia. Kesho kama mambo nitakuja magi hata usina mambo hayajakaa sasa ghafla tena. Nikaseti mambo pale ofisini, tukaseti mambo ili ule mtiririko uende kama ulivyo.
Sasa naona ulichelewa kutoka kuna umekifungia kinyesi.
Kuna nini mbona sielewelewi vizuri?
Hamna. Hata kama ingie bwana.
Ah, unaweza ukaingia humo huyu akipita tu ugomvi.
Wewe.
Uniletea huyu wako, huyu nini? Tunajua tena wanawake wana wivu.
Hamna mwacha, anafanya jogging ili
Unasikia? Ah bwana.
Ah, mazoezi kitambi kukipunguza.
Na mimi ni naye. Huyu kaondoka bosi.
Ah, we bwana we.
Mimi haka nimelisi. Sasa ngoja bwana.
ananisaidia majukumu ya bosi.
Naona.
Kesho bwana ndugu yangu.
Ah, jamani.
Uwahi kazini.
Nawaona, nitaangalia mambo yanavyoenda vizuri kama kila vizuri leo.
Ajali.
Ah, haya bwana. Asante. Wewe.
Mambo.
Poa, vipi?
Fresh mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
Niko poa. Mbona huonekani?
Mi nipo
Wapi tena wakati mnani mtaani hapa niko nakuona kila siku.
hapa hapa.
Sasa hiyo nini? Unajua kitambo unajua nilikuwa nakuelewa, unajua ila mishemishe zangu zinakuwa ile matumatu, si unajua mimi nataka tuishi wote kama vipi.
Tuishi wote kivipi yani?
Si maisha kazi maisha.
Unafanya kazi gani?
Mission Town.
Mission Town? Ndo nini yani?
Mission kwa wewe ujue nani maana Mission Town bwana.
Mi sijui yani.
Mission Town yani kila mission napiga yani sichagui kazi. Kazi yote mimi ile fresh tu.
Mbona jana nilikuwa naiba mafuta ya transformer? Hey.
Mimi yale wawili wawili unajua.
So kweli. Hapana. Si ndio ambao ulikuwa unapigwa pale?
Tunafanana.
So kweli.
Amini kweli sio
So kweli.
Sasa
Sitaki kuamini.
Kaka. Kaka. Kaka.
Vipi ndo?
Mgonjwa wako anaitwa nani?
Mgonjwa Manyota. Kurusumu.
Kwani kala nini?
Ngoja.
Ndio wapi? Maisha sasa hivi kusaidiana, unaona niko mwepesi.
Umeona?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Nakujalia Mungu aendelee.
Mzee Banga.
Mzee wangu mimi nakwambia mimi sirudi tena, sirudi, nimeacha ile kazi. Sirudi tena nakwambia mimi.
Sasa urudi tena, urudi nini? Maana sikuelewi kitu gani ambacho urudi nini?
Nasemaje?
Kwa hiyo wewe unauma tumbo, tumbo linauma.
Nakwambia mzee wangu kama leo nimenusurika kifo, sitaki tena kuifanya ile kazi. Maana ile ngumi nahisi viungo vyangu vyote mtumboni vyote vimepanguka.
Hebu mimi sitaki kunipigia makelele, sitaki kabisa. Unajua vitu vingine unavyozungumza hata sielewi.
Sio kama vina maana, mimi namaanisha kwamba ile ngumi iliyopigwa nahisi kama ule ni sandeo, yaani ni sandeo kabisa kanitionga mimi ile ngumi.
Ngumi unapigwa kwa sababu gani? Sande wanaweza kuja, unaona alipochanganyikiwa yule.
Sasa kwa sababu gani kati hujui kama umetuma mimi kaibe mafuta, mimi umetuma mimi kaibe mafuta kwenye transformer. Hizo si ndio sababu zilifanya mimi nipigwe ngumi sasa.
Mme wangu.
Ah.
Mafuta kwenye transformer.
Ndio mimi kila siku ananituma hiyo kazi, mimi nikaibe mafuta kwenye transformer ndio kuuzia za chips.
Umestuka eh? Hujui yule
Sasa mimi mwendazimu wapi? Mimi nakwambia mzee subiri, mimi naondoka. Na ile hela ambayo nakudai lazima unilipe. Mimi kwa maumivu haya lazima niende hospitali ukanitibie. Haiwezekani.
Nasema hivi, wewe unajua yule ni chizi. Sandeo atoke Ulaya aje ampige ngumi huyu. Kweli? Wewe una akili zako mke wangu? Acha uchizi huo.
Mimi nakwambia mimi ndo naenda sasa hivi.
Nenda zako wewe, usiniletee wenda wazimu wewe, chizi wewe.
Haiwezekani.
La?
Mme wangu, usinidanganye. Mimi nimemuelewa sana yule mtoto alivyokuwa anakueleza. Ni ukweli wewe unamtuma. Hivi unajua athari ya kuibia serikali wewe? Hivi akienda akikutaja kule, ukaja ukachukuliwa hapa itakuwaje? Na unavyojua serikali sasa hivi ilivyo.
Mke wangu, usisikie anayezungumza vijana. Vijana mwenyewe si unamuona jinsi alivyo?
Yukoje?
Hawa kuna kitu wananitafuta tafuta tu ili mimi nionekane mbaya. Yaani kitu hiki kinanichanganya mimi mke wangu.
Wewe usinifanye mimi mjinga, yule kijana nimemuelewa. Ni wewe ndio unayemtuma na ndio maana amekuja hapa. Kwa nini sikosea kaenda nyumba ya jirani?
Sasa kwa hiyo wewe unaniona mimi ndio mwizi.
Wewe ni mwizi, kubali. Siwezi kuishi na mwanaume mwizi. Naenda kule kule serikalini kuambia. TANESCO.
Sasa sikiliza mke wangu. Tusikilizane. Wewe ni mke wangu na kuomba kitu kimoja. Nilikuwa nazungusha lakini uzungushaji wangu hapana. Mimi kweli yule mtoto nimemtuma. Na ndio mtoto ambaye anafanya kazi zangu. Sasa naomba unistiri wewe mke wangu. Nisamehe.
Siwezi kukusamehe. Nitakusamehe nikae na mtu mwizi.
Sasa nini, ngoja kwanza, ngoja. Mbona una
Siwezi kukusamehe.
Sasa mbona una haraka ya nini mke wangu? Sina zungumza na wewe au kuna jambo gani? Kibira, Kibira nisikilize. Kibira tafadhali nisikilize. Mimi ni mumeo, sio mtu wa ndondonja ndondonja tu, nakwambia kweli. Mimi ndo nakwambia hivyo Kibira. Hutaki sio? Haya nenda. Umeamua wewe peke yako kama unaenda. Nenda. Nenda. Si ili nifungwe. Si mbaya. Si mbaya. Chumani.
Akukwenye hapo hapo pamoja na mzee nishika kitu basi.
Hapana. Vipi bro? Tuweke za kufunga?
Naomba njoo mama.
Mimi najua rafiki yangu mkuja kurudia hapa chips tamu. Tamu. Niambie mwanangu. Kama sawa. Kwa blaza anataka kunitangaza. Kwa chips unaweka nini?
Mimi nimekuuliza, nakuuliza taratibu. Kwenye chips zako
Sasa chips ndugu yangu sisi zinakaangiwa mafuta. Tumekuwekea tomato au uliwekewa nini na?
Sijauliza kwamba nimewekewa nini, mimi nijibu kama ilivyo. Kwenye chips zako umeweka nini? Ndio kitu ambacho kipo ninachotaka kusikia.
Acha hizo bwana blaza bwana. Sasa kwani kwenye chips inawekwa nini mwanangu? Hebu acha dharau bwana ndugu yangu. Kwani chips unawekewa nini?
Blaza, blaza. Blaza, blaza. Blaza, blaza.
Naomba uniambie taratibu, sawa?
Sikiza mwanangu blaza, uje sikiza blaza, uje vitu unavyonifanyia afu mimi uje naheshimika, uje mtaani.
Mwanangu niambie ukweli mwanangu.
Sikiza, sikiza basi blaza. Sikiza. Umesikia dada? Sikiza dada yangu nikwambie. Uje sikiza bwana, uje mimi mbona mnanifanyia hivyo jamani? Eti sikiza niwaambie uje.
Umeka nini? Ongea wewe.
Sikiza basi niwaambie. Uje hivi.
Mwache
Ngoja kwanza blaza, ngoja basi blaza, wewe utaniumiza tu blaza ujue.
Nielezee taratibu.
Sema umeka nini?
Hapo mimi naheshimika mtaani uje blaza.
Sema umeweka sawa sawa. Umeweka hivyo chips zako.
Sikiza blaza, ujue sisi bwana zibiashara uje tunajishughulisha tu, unajua? Umeona bwana, mimi sijajua hapa nini kilichomzuru huyo mke wako. Sisi hatujaweka chochote blaza ujue. Sio vizuri.
Kaka umeka nini?
Mimi sijaweka chochote. Sasa nimeweka nini blaza yangu?
Huyu anatakiwa sema ukweli kwa sababu niamini kitu sawa. Mimi nimekuja hapa na mpenzi wangu au vipi? Amekula chipsi, ameanza hapa hapa tu tumbo kumvuruga. Amefika mbele amezidiwa. Na mpaka hivi ninavyoongea yuko hospitali, sijui hata hatima yake ni nini.
Sikiza blaza.
Sasa unataka unakula chipsi.
Sikiza blaza, ujue sikiza.
Niambie.
Umesikia vizuri? Bwana nikwambie blaza yangu.
Niambie.
Uje sisi hizi chips bwana, uje sisi tunajishughulisha. Na unajua mambo ya kutafuta riziki blaza yangu. Somo la vizuri. Vitu vya kutafuta riziki mwenyewe unajua. Lakini watu kibao mbona wanakula tu lakini hawapati madhara. Sisi tunatumia mafuta ya transformer lakini
Umeona sasa? Umeona mambo yake au?
mbona watu wengi mbona hawapati madhara blaza? Ngoja kwanza, ngoja kwanza basi wewe, ngoja kwanza blaza basi. Sikiza blaza, kwani mbona watu wengine mbona hawapati madhara blaza? Ngoja dada. Sikiza dada, kwani kuna nini?
Mimi nataka
Sikiza basi dada, basi ngoja. Sikiza blaza, ujue tatizo ujue.
watu wangapi watu wangapi watu wangapi
Mbona watu wengi wanatumia blaza? Mbona watu wengi wanatumia? Watu wengi mbona wanatumia blaza? Kwani mafuta ya transformer kwani yanatumika tu?
Sasa hebu sikiliza. Naomba unisikilize.
Wanataka kutua si bado wadogo.
Nataka unisikilize sawa? Naomba uambatane na mimi sawa ninapokwenda. Yaani ukaelezee mwenyewe jinsi ilivyo. Kwa sababu sio mke wangu tu. Sawa? Sio mpenzi wangu, tunajua watu wengi sana wamekula hizi chips. Unafahamu eh?
Basi sikiza blaza basi.
Sasa hivyo vitu unavyofanya ni sahihi.
Niacheni basi nikachukue nini pale blaza.
Ukachukue nini? Ukachukue nini? Unachotaka ukachukue.
Blaza mbona mnanidhalilisha jamani? Wewe dogo janje. Wewe dogo. Blaza. Blaza. Wewe blo blo blo.
Usichukue sheria mkononi jamani. Huyu kama
Ngoja basi, ngoja basi. Ngoja blaza, unajua unaniumiza unajua.
bana. Mchukue sheria mkononi. Bana kama jamaa ameiba ni bora kumpeleka polisi.
Na nikifa wewe.
Nikikwambia ndugu yangu nakuheshimu sana na kufahamu. Alichokifanya huyu ni bora angekuwa mwizi. Huyu ni muuaji kabisa ndugu yangu.
Muuaji?
Ni muuaji kabisa.
Sikiza kaka, sikiza mimi.
Hivi ninavyoongea, Hivi ninavyoongea.
Kaka,
Sikiza
Nikikwambia kwamba hivi ninavyoongea, mpenzi wangu mimi hivi ninavyoongea, sijui hali yake huko alipo. Sawa, kutokana na huyu jamaa. Nikikwambia kwamba nimekuja naye kwenye kibanda chake kula chips. Sawa, na hatujapiga simu yote tumekula chips pale. Bahati nzuri mimi sikula.
Toa mguu basi mama.
Naomba nisikilize kwanza, sawa? Naomba nisikilize.
Nisikilizeni basi na mimi.
Bahati nzuri mimi sikula kile chips. Sawa. Baada ya kumuuliza umeweka nini, ananiambia ameweka mafuta ya transformer. Mafuta ya transformer.
Eti blaza. Hilo blaza unajua koleo hilo blaza hilo. Sikizeni basi nikwambie. Wewe blaza, sikiza nikwambie ujue.
Nisikize blaza yangu bwana.
Haya mafuta ujue sisi kila muda mrefu sana tunayatumia na anatuendesha maisha yetu, au sio? Blaza hii hayaui blaza, hayaui kakaangu, hayaui, nielewe mimi sasa blaza.
Sikiliza nikwambie, Sikiza mdogo wangu, sikiza mdogo wangu, subiri.
Nielewe mimi sasa kakaangu bwana.
Unasikia mdogo wangu? Acha tamaa. Sawa, sisi wote ni watafutaji. Hayo mambo ya kupikia watu chakula, kupikia mafuta ya transformer ni jambo la hatari sana. Kwanza unahatarisha afya za watu. Lakini pia unaharibu miundombinu ya TANESCO. Hiyo ndio mnasababisha nyumba za watu zinaungua. Mimi mwenyewe nyumba yangu, nakumbuka imeungua moto. Chanzo ni mtu kama wewe.
Ndio kaka. Sio mimi.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Hilo ni tatizo mdogo wangu. Yaani wewe unastahili adhabu kali sana. Tena hata ya kupiga hii una nafuu. Sasa wewe tutakupeleka sehemu ambapo kunahusika.
Kaka, ngoja blaza. Ngoja basi.
Wewe
Wewe blaza hilo koleo hapo jiwe.
yaani huyu
Umesikia hilo koleo blaza hapo jiwe. Ngoja kwanza blaza. Ngoja kwanza.
yaani mambo ya kujuana.
Ngoja blaza. Mimi nimeamix yale na dizeli nimeamix blaza. Ngoja kwanza basi. Ngoja basi dadangu bwana. Wewe.